Daktari, nataka ukaipime familia yangu kwa sababu nisiwe nakaa na watu ambao wanansota vidole wakati wao wenyewe hawaifahamu afya yao. Nataka ukazungumze nao kwa lugha ya kidaktari. Nataka kila mmoja apime na aijue afya yake. Sio vibaya kila mmoja kuijua afya yake, kwa sababu hilo ni jambo jema. Daktari, ndo maana nimeona nije nikuchukue ili ukanisaidie katika hii familia yangu. Mama yangu mwenyewe nimekuwa simuelewi, na ndio maana naye nataka acheki afya yake, ili kama akikutwa na maambukizi iwe rahisi sasa kuanza dozi mapema kabisa. Kwa upande wa mjomba naye hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka familia yangu ijijue, ijue afya yake. Sio tu wanapoambiwa mtu ana virusi wanakuwa wanaogopa na kuanza kumtenga na kuanza kuzungumza mambo ambayo yasiyo, bila wao wenyewe kujijua kama wanao ama hawana. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuchukulia.
Umefanya maamuzi magumu kidogo Hadija. Unafikiri watakubali? Kwa sababu kama hawajaamua kwa ridhaa yao kuweza kupima, hata nikienda pale itakuwa ni kazi bure tu. Let hope for the best kwamba nikifika pale watakubali. Na unavyosema ni vizuri kweli kujijua afya yako, kwa sababu unapojijua afya yako unajua ni namna gani ya kuweza kujilinda na namna ya kuweza kupigana iwapo umeshapata maambukizi na kujilinda. Kwa hiyo Hadija, umefanya kitu cha kishujaa sana. Naamini kwamba mambo yataenda vizuri katika familia yako. Na by the way, Hadija, ulikuwa umeolewa na Billy. Vipi, umeshamtembelea Billy siku za karibuni? Kwa sababu sitakiwi kutoa siri za mgonjwa, lakini natumai umeshakuwa naye karibu na akakujuza mengi zaidi. Ha? Maanake hata mama yako alikuja hospitali tukakaa tukazungumza mengi zaidi. Kwa hiyo, ha? Hadija, vipi wewe?
Daktari, hiyo familia tayari nimeshafunga nayo mkataba na mjadala. Kwa hiyo mimi sipo katika ile familia. Siwezi kuzungumzia masuala ya familia ambayo nilishatoka. Lakini kila kitu nakielewa katika ile familia. Na ndio maana nataka wazazi wangu, mjomba pamoja na mama wakacheki afya zao. Na ndio maana nimekupeleka na kupeleka nyumbani daktari. Nilipoamua kuja mimi kucheki afya yangu ni kwa sababu nilitaka nipate uhakika wa afya yangu. Natumai hata wao wakitambua afya zao watajua ni namna gani ya kuweza kujilinda. Na kama tayari wameshapata maambukizi, watajua ni namna gani ya kuweza kuishi wakiwa na virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi sio mwisho wala sio kifo, hapana. Endapo watu wakiishi kama vile ambavyo inahitajika, wanaishi kwa muda mrefu. Si ndio daktari? Ah? Daktari, mi naamini na nakuamini sana. Bili, Bili, unaweza ukaamini baba yako ametembea na Hadija? Nilikuwa sijakuambia Bili, mwanangu, huyu baba yako yani huko alikofika, yani amenifuruga, amenifuruga. Yani hapa nilipo moyo wako wote Bili, mwanangu, uko nje. Uko nje tu. Yani amenisalilisha, amefua nguo zote akatupa huko nje. Baba yako huyu, cha, sijawahi kuona. Ya, huyu mzee jamani, anazeeka kama mtoto mdogo. Ajijua hata ameshakuwa mtoto mdogo. Jamani, baba yako akakamatia Hadija. Yani nikimwangalia Hadija kabisa, yani napata mfurugo, mfurugo. Ina maana baba yako ndo anaenda kutuletea maradhi huku ndani. Hata mimi najuaje kama sina maradhi? Maradhi ya masikini anaenda kuyaingiza huku ndani. Pili. Pili, baba yako, baba yako, baba yako na umalaya. Yesu.
Usiniambie mzee Gegedu kumbe. Mzee amekuwaje tena? Yaani kumbe mimi nilivyomleta Hadija yeye alijua kile chombo. Ndio maana alikuwa hataki Hadija aondoke kwa sababu alikuwa anajua nimemletea mke. Si ndio mama? Huyu baba mimi nitamkata iko kichwa. Tena sinichezee kabisa. Sema sio kesi. Hadija mwenyewe nishamwacha. Alafu mama, wewe ulilala sana usingizi mama. Tatizo lako mama, unaongea sana kama baiwayu. Punguza mdomo mama yangu. Angalia sasa. Mzee kashakupiga na kitu kizito kichwani. Sasa mama, utafanyaje sasa? Mama una mke mdogo. Yesu, Yesu. Ina maana mimi na baba tumetembea na mtu mmoja. Mama, Hadija mke mdogo wa baba. Kwa mimi nitamwita mama mdogo, nitamwita mke wangu. Mama. Mama. Yaani mzee kakumixi na kitu kikali mama. Kitu kikali. Yaani ningekuwa na wewe mama lazima
Hivi Bili, Unajua ni kitu gani ambacho unaongea huko kwenye mdomo? Unafikiri unaongea na wahuni wenzako? Bili, najaribu kukwambia vitu ambavyo baba yako amefanya. Yaani unataka nife na pressure. Yesu Bili, ungejua namna gani ambavyo nakupigania tokea umepata huo ugonjwa, usingesubutu hata kufungua hilo domo lako. Yaani ukifungua hilo domo lako naona kabisa yani kuna vitu ambavyo ungekuwa mtoto wangu. Yaani ningesha kutenga zamani. Ningekutenga tena ungekaa kule nje. Hata kwenye huo mlango usingeingia. Hivi Bili, unashirikiana na baba yako, unataka mimi nife na moyo. Unajua ni namna gani ambavyo nimekula vidonge vya presha jana kwa sababu ya huyu baba yako. Pili, mimi ni mama yako. Tena una mama mmoja tu katika hii dunia. Hakuna mama wawili wala watatu. Pili, sikiliza nikwambie. Kama hatutaungana hapa, huyu mzee hatutoweza kumshika vizuri. Tunatakiwa tulete mali zote tuziweke katika mikono yetu, kwa sababu baba yako ameweza kuwakaia visichana visivyo na akili timamu mali zote. Tutabaki hivyo.
Sasa mama, unategemea mimi nifanyeje? Mama, mzee mwenyewe kaamua kugawa mali zake, mimi nifanyeje? Hataki kunipa mimi mtoto wake. Wewe mama yangu ndo nimekuweka pale jemedari, yaani unakaba huku na huku ili uzilete kwangu, lakini mamangu mwenyewe nakuona sasa na wewe umezubaa. Angalia sasa, umekuja kupigwa ngeta na vitoto vidogo. Hadija si wajuzi tu tumemleta huku, alafu mimi mwenyewe ndo nimemkaribisha katika makazi. Anawezaje kukudonya donya mamangu akakuruka namna hiyo? Mama, ulizidi mdomo, ulizidi kuwanyanyasa wale, na ndio maana wakatafuta upenyo wa kutokea. Sasa mama yangu, imeshakula kwako. Mimi niachie niishi maisha yangu. Mi napenda maisha starehe, maisha ya furaha. Mama, ukitaka mimi nianze kukaa na kuanza kupata masikitiko, ilimeshatokea, nifanyeje sasa? Mzee kapita kule kaona mwanaye na faidi huyo, kaambaa na kijiji, nifanyeje? Ukuta hata yule Rozi yule mzee kampangishia, manake yule mtoto ana ngebe kama nini, nakwambia mama.
Pili, usitake kuniua. Pili, usitake kuniletea matatizo. Yule Rosi ni mwanamke wa kuweka ndani yule. He? Mi mwenyewe si nilifanya tu makosa kuweza kumleta hapa. Yule ni kitu gani kile sasa? Utasema ni mwanamke yule. Yaani kabisa hata ukimwangalia hivi, hata nuru yenyewe ya kuwa mwanamke hana. Ametokea kwenye shida, yani yule ndo ana shida mpaka kwenye masikio. Bora huyo Hadija na kinyumba cha biskuti, kijumba kidogo kidogo, wanakaa huko na familia eti na mjomba. Yule mjomba hata ana akili timamu. Amekaa kule eti kule, wakati mamake Hadija analeta na wanaume wengine na yeye yupo huko huko. Utasema sasa hiyo ni familia. Hiyo yote sio wamefurugwa wale. Wamefurugwa. Yaani wamefurugana. Alafu mimi nikae hapa naanza kuwaza Hadija, Hadija, Yesu. Hadija huyu hatanitambua. Eti Rosi. Nataka nimfuate. Kwanza nimesikia ametumia hela za Baba Pili, akaanzisha kaduka kake. Hako kaduka nitakamong'onywa. Nataka nikakope vitu vya hata 600,000 na silipi hata 100.
Sasa nisemeje mama? Unataka tukae hapa tulie wote? Ina maana baba atakuwa ametupiga wote na kitu kizito. Ah mama, sikiliza nikwambie. Mimi mtoto wa kiume, nina moyo wa kiume, siwezi kulia hivyo mama. Sikiliza nikwambie. Mama, mzee kasha kupiga na kitu kizito. Kubali uishi, kubali ukatae, Hadija ni kisu. Yaani mwanaume yoyote akimwona Hadija lazima atikisike kidogo. Sasa mama, tufanye mpango. Chomoa mijihela hiyo. Wakati baba amekaa kwa masikitiko, kwa sababu nimemwona uso wake umerefuka, nikajiuliza mzee vipi, mbona leo ananisalimia vizuri? Kumbe mama, mzee anajua kabisa mambo yake sio wala nini. Sasa mamangu, sikiliza nikwambie, nikupange kabisa. Huyo mzee na we mpige na kitu kizito. Hadija si ameondoka na vyake, na we sepa na vyako. Kwako utakuwa unaleta tu mirija kwangu, yaani mi nainyonya tu, nainyonya tu hizo pesa mamangu. Zikishajaa tunamfukuza huyo mzee akalale nje huko. Wewe daktari, yaani nimekuona tu tayari kitu kinaanza kugongea kwenye suruali. Sikiliza nikwambie daktari, hapa hakuna mgonjwa, hakuna mgonjwa daktari. Wewe fanya tu uondoke zako, kwa sababu mimi sio mgonjwa, na kama unavyoniona niko fresh, niko fit, ni askari wa zamani, yaani ni jemedari. Sikiliza nikwambie, yaani umekuja kamili kamili kabisa na umevaa na makoti, umekuja kuua mtu eh? Hivi Hadija, si tumeshamwambia kwamba sisi hatumo. Sikiliza nikwambie daktari, mimi siko tayari kuchomwa sehemu. Nimesema mi navimba. Unataka kichwa kivimbe, unataka kichee katika hii nyumba. Hey, daktari, nakuheshimu sana, hebu fanya uondoke bwana, nisije nikashusha mzigo hapa eh? Au unataka kumwona mzee mwenzako amepiga vitita vya maana hapa? Hii daktari, hebu wacha hayo maneno bwana, wewe mtu mzima tena mtoto wangu hmm?
Mzee wangu,
Mimi nimekuja kutekeleza lile ambalo nimeagizwa na Hadija. Nataka kuzungumza na wewe na mamake Hadija pamoja na Hadija mwenyewe, nimemwacha hapo anapaki gari. Kwa hiyo mzee wangu, usiwe na shaka, daktari anatibu, daktari haui. Kamwite basi mamake Hadija, tukae tuanze kuzungumza. Ni mazungumzo ya kawaida tu, usiogope. Hakuna sindano mzee wangu, wala usiwe na shaka kabisa. Sindano ni mpaka utake mwenyewe, na kama unavyosema haumwi, sasa sindano ya nini? Tunazungumza tu, mazungumzo ya kawaida.